Raha yangu hiyo. Tuone bwana.
Nionyeshe upande wa
Tayari eh? Sasa namkabidhi mzee. Asante. Makofi, makofi. Asante sana. Kazi kwako.
Mzee Msumi kaa. Wewe utapiga maneno na mimi napiga maneno, tutakuwa tumemaliza. Tunakwenda kupeleka rasmi form yetu. Na mimi nitasema nitatosha yenyewe jinsi jamaa walivyotusaidia mpaka tunafika hapa. Anza. Anza.
Ndugu waandishi, nadhani tutufanya tukutane hapa linafahamika na si lingine
Kwani hakuna kufungua pale? Funga.
kubwa. Tumekutana hapa leo katika kutekeleza matakwa ya katiba yetu. Tunaelekea kwenye uchaguzi. Kwa hii ni fomu moja ya ugombea wa nafasi ya urais wa klabu yetu ya Yanga. Kwa maana hiyo basi mimi nimemwakilisha kwa sababu yeye mwenyewe amesafiri, yuko nje ya nchi kikazi, akaniambia si mzee Msumi, naomba wewe unifikishie fomu yangu kwa wahusika. Kwa maana hiyo mimi nitaichukua hii nitaipeleka kwa mwenye dhamana yanopokea hizi fomu za klabu. Lakini kumwakilisha kwangu engineer sio kuna maana kwamba wanachama wengine wa Yanga hawana haki wala fursa. Kila mtu mwenye haki anaugizi kizi vigezo vya katiba yetu. Maana sifa ya kwanza mwanachama anakuwa na sifa ya kupiga kura na za kugombea. Najua na kuna wengine pia watajitokeza ili
Engineer Hersi Said ambaye amegombania nafasi ya urais. Ni nani ambaye anaweza kuchukua nafasi hii ya urais? Wenye jukumu hilo ni wenyewe wanachama wa Young Africans ambao ndio wenye dhamana ya kuhakikisha wanapiga kura na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa ni yeye mwenyewe Engineer Hersi Said, kama unavyoona kwenye picha tayari kama unavyoona anamkabidhi si kama ndio mwenye dhamana ya kuchukua hizi fomu za Young Africans. Ni mwenyewe kabisa Engineer Hersi Said ambaye anawakilishwa na mzee Msumi. Bwana, endelea kukaa karibu na sisi, tutakuletea kile kinachoendelea hapa makao makuu ya klabu Young Africans jijini Dar es Salaam, mitaa Twiga na Jangwani. Mimi naitwa Ali. Tayari na utaratibu wa kuendelea kujazwa jina kwa maana ya ile reja ya wagombea unaendelea. Kama unavyoona mzee Msumi naye anasaini kama mwakilishi wa Engineer Hersi Said ambaye ndiye anaenda kugombea nafasi hii ya urais.
kwa wale wasionifahamu kwa jina, naitwa Mohamed Msumi.
Mohamed Msumi, mzee Msumi tayari ameshakabidhi fomu kabisa. Kama unavyoona tayari tukio lishakwisha. Tutarudi nje kupiga story sana